Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Turudie huo mstari wa 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Huyo ni mfalme alikuwa anaongea. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mtu huyu akazidi kunawiri, mtu huyu akazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu akazidi kushinda watu fulani nguvu, kwa maana alikuwa ameongezeka na akaongezeka na akaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mfalme Abimeleki akanena na mtu huyu. Mtu huyu alikuwa ni nani? Mtu huyu alikuwa ni Isaka. Isaka akaongezeka, na ni kwa maana alikuwa chini ya mfalme fulani Abimeleki. Abimeleki akaangalia akaona mtu huyu vile anasonga mbele, mtu huyu vile alivyo ako na nguvu kutuliko. Imagine mfalme, ufalme wake na watu wake na vitu vyake vyote kwa ajili ya mtu mmoja. Akaangalia akaona mtu huyu ametuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea juu ya kupanuka, juu ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaongezeka, wakati tunapanuka, wakati tunasimama na tunaangaza, hali yetu inabadilika, inakuwa sio hali ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu akapanuka, mfalme akaangalia akaona mtu huyu labda anaweza kutufanya jambo fulani, mtu huyu anaweza akatenda mambo makuu, kwa maana ametuzidi kwa mambo mengi. Kwa hiyo akaonelea njia nzuri, ni mtu huyu nimwambie haondoke. Bwana asifiwe sana. Na Abimeleki akamwendea Isaka na akamwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaka akatoka akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wakati wa Ibrahim babake kuna visima alikuwa amevichimba, na hao hao Wafilisti wakavijaza michanga, tuseme takataka zikawa sio visima tena vya kutamanika, sio visima tena unaweza ukavitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wakati Abimeleki alimwambia Isaka aondoke, Isaka alienda na akaangalia vile visima na akaanza kuvichimba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama walikuwa wamevichimba, vikajazwa uchafu tena, Wafilisti wakavijaza uchafu tena, kukawa hata kama maji ilikuwa inatumika haitumiki tena. Na sababu ya Isaka kupanuka, Abimeleki akamwambia unaweza ukatuondokea kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka wakati aliondoka, sijui wakati huo alikuwa hajui kama visima viko tena, ni kama alikuwa Elezea wazi ya kwamba ndipo alienda akaangalia vile visima na akaanza kutengeza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutoa ule uchafu ulikuwa ndani, akaanza kutafuta njia ili ziitwe tena viwe visima tena ambavyo vinaweza kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea nini mchana wa leo? Sio kila wakati utakaa mahali kwa amani. Sio kila mahali utakaa utulie. Wakati unafukuzwa, furahia, ni kwa maana unafukuzwa kwa ajili kuna mambo fulani unatakikana ukafanya mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Isaka alikuwa kwa Abimeleki, alikuwa hana haja na visima, labda hata kama alikuwa na ng'ombe na kondoo, labda alikuwa atamani hayo maji tena, lakini wakati aliyofukuzwa ndipo alirudi na akaangalia, kweli zile visima zimetiwa uchafu, hazitamaniki tena, na akaanza kufanya kazi ya kutoa ule uchafu. Akaanza tena upya kuchimba zile visima tena, akaanza tena kutoa ule uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kama angeendelea kukaa kwa Abimeleki, visima zingeendelea kuwa na uchafu, lakini kwa ile hatua alifukuzwa na akachukua hatua, akaangalia akaona, kwa kweli visima hivi babangu alichimba, lakini sio visima tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile tuliwekwa ama vile visima Mungu aliweka ndani yetu, Wafilisti wakavijaza, Wafilisti wakatujaza uchafu, Wafilisti wakatujaza uchafu. Hata kama tulikuwa watu wa kutamanika, hata kama tulikuwa watu wa kuomba, Wafilisti wakatutia uchafu, tukawa visima vyetu vya maombi hatuwezi tukaomba tena. Kwa sababu gani? Wafilisti walitutia uchafu, tukawa sio watu wa kutamanika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaweka visima ndani yako, uwe mtu wa kuombea wale wengine, uwe mtu wa kuimba, uwe watu wa kusaidia watu, lakini Wafilisti wakaja wakatujaza kila kitu ambacho hakifai, wakatutia uzito, tukawa kazi ya Bwana hatuwezi kuifanya sawa sawa na mapenzi yake. Kwa sababu gani? Tushatiwa vitu ambavyo asistahili ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ni kisima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kisima na mimi ni kisima. Isaka akaangalia akaona, kwa kweli babangu alichimba hizi visima, lakini hazifai tena. Kwa hivyo njia nzuri ni njia gani? Nianze kuchimba hizi visima ndiposa zianze kutoa maji tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, asubuhi ya leo wewe ni kisima na mimi ni kisima. Tulichimbwa na tukahifadhiwa maji ndani yetu, ili yale maji yazidi kusaidia wengine, ili yale maji yatusaidie sisi, ili yale maji yasaidie nchi yetu. Lakini tatizo kubwa, Wafilisti wakanyemelea, wakatia uchafu ndani ya visima vyetu, wakaweka uchafu ndani ya mioyo yetu, tukawa ile kazi ya Bwana hatuwezi tukaifanya, ni kwa maana visima vyetu hazifai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ni kisima, kila mtu ni kisima, na kisima sio chako wewe mwenyewe. Kisima ni chako, na mwenye anataka maji apate maji kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kisima, na nchi inapohitaji maji watoe maji kutoka kwako. Wewe ni kisima katika familia yenu, wakati wanahitaji watoe maji kutoka kwako. Lakini tatizo kubwa, visima vyetu vishatiwa uchafu. Wapendwa, tufanye nini ndiposa maji yetu yazidi kutoka na kutumika tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituita na akaweka jambo nzuri ndani yetu, akaweka huduma nzuri ndani yetu, Kubwa, kwa maana Wafilisti wanatuangalia mchana na usiku, wanaona kwa kweli huu mwangaza watu wakiuangalia wataenda mbali. Hii familia ikiona huu mwangaza, mahali walikuwa watumbukia kwa shimo, kwa huu mwangaza watatumbukia. Kwa hivyo njia nzuri ni gani? Ni tuzime huu moto, ni tuzime huu mwangaza, ni tuzime huu moto, ndiposa hii familia iangamie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nuru, sisi ni kisima. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ameitwa kwa kazi yake. Kila kazi umeitiwa sio ile ya mwenzako aliyeitiwa. Kila mtu na kazi yake. Ni sisi tusimame na tuangalie kwa kweli, kisima changu kilikuwa kinatoa maji, imekuwaje siku hizi hakitoi tena? Jamani, kitambo nilikuwa naomba, siku hizi siombi tena. Ni nini shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Kisima. Lazima tukajiangalie sisi wenyewe, ni kwa maana kila kazi tulio Mungu aliyoiweka ndani yetu, aliiweka kwa sababu fulani, aliiweka kwa nia fulani, aliiweka ausaidike na mwingine asaidike, kijiji isaidike, familia isaidike, huduma isaidike kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliweka kila jambo akiwa na sababu. Isaka akaona visima vyote vimejazwa na uchafu, akaonelea ni vizuri tena achimbe vile visima tena, ndiposa sianze kutumika tena. Wapendwa, ni wakati wetu tukaangalie. Wafilisti wamechafua kile Mungu alichoanzisha ndani yetu. Wafilisti walituweka udhaifu, Wafilisti wakatuweka mambo ambao hayaeleweki tena, tukawa hatuwezi kupendeza mbele ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wetu tukasimame, ni wakati wetu tukamwite Mungu atusaidie, ndiposa tukachimbe visima vyetu, tukasimame tukaombe kama kitambo. Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunakesha, tulikuwa tunasaidia wengine, tunafanya kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila kuambiwa fulani tafadhali, bila kuambiwa Bwana tuungane tufanye hivi. Kisima cha Mungu kikianza kutoa ndani maji ndani yako, hakuna yeyote atakulazimisha akwambie leo ni siku ya maombi. Hakuna mtu atakulazimisha akwambie leo ni siku ya kufunga. Hakuna mtu atakulazimisha akwambie tuombee mtu fulani, kwa maana kisima chako kitakuwa kinatoa maji, na hayo maji inakusaidia na inasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tumekimbia mbio tukamaliza, tumekimbia mbio tukafika mwisho. Ni kwa maana Wafilisti wanatuangalia, wanaona huduma hii vile ilivyo, waombezi vile walivyo, wamama vile walivyo, wazee vile walivyo, na visima vinaendelea kutoa maji. Tutafanyaje? Wafilisti wakaungana, wakasema hawa wamama, hawa wazee, hawa waombezi, lazima visima vyao tukavitie mchanga, ndiposa visitumike tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisima chako kikitoa maji vizuri, hakuna mtu atakulazimisha mambo ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisima chako kikiwa sawa, kisima chako kikitoa maji vizuri, wapendwa, tutakuwa na wakati wa kuharibu, wa kubembelezana, kwa maana kisima chenyewe kitakuwa kinaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kisima kitakuwa kina njaa, Kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wetu kama kanisa tuangalie ni wapi kisima kile Mungu aliweka ndani yangu kiendelee kutoa maji, kinatoa ama hakitoi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kisima Mungu alichochimba ndani yangu nifikie kufanya hiki na kile, ninafanya ama ni vipi? Tuangalieni, kwa maana Wafilisti hawalali mchana na usiku kuingiza takataka ama kuweka takataka katika visima vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhaifu wetu sio udhaifu wa kawaida. Kama ni kuomba, tunashindwa kuomba, sio kwa kawaida. Akufunga, tunakosa kufunga, sio kawaida. Kusaidia wengine, tunakosa kusaidia, sio kawaida. Ni kwa ajili Wafilisti waliweka uchafu ndani yetu. Kile kizuri, badala tufanye kila kizuri, tunafanya kile kibaya. Ni kwa maana Wafilisti ndio wana control maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaachilia kisima cha Bwana kitoe maji vile ipasavyo, tukaachilia Wafilisti wakajaza kile hakifai. Ndiposa ukitaka kwenda hivi, Wafilisti wanakwambia no way, njia iko upande huu mwingine, unageuzwa. Kwa nini? Kwa maana mioyo yetu Wafilisti walijaza kibaya badala ya kile kizuri kizidi kudumu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize mchana wa leo, kwa kweli Mungu wakati aliniokoa nilikuwa vile? Wakati Mungu aliniita na kaweka jambo fulani, vile nilikuwa naifanya hivyo hivyo siku ya leo, ama nimebadilika? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unajioji, ujiangalie, kwa kweli kisima changu kina uchafu ama kiko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakatuweka udhaifu, hatuombi tena, hatukeshi tena, hatufanyi kazi ya Bwana vile ipasavyo, kwa maana Wafilisti walitujaza vitu ambavyo havipendezi Mungu, na ndiposa tunaenda tu vile upepo unaenda, tunaenda hivyo. Upepo kama unaenda north, tunaenda huko. Upepo unaenda south, tunaenda huko, kwa maana maisha yetu Mungu aiongozi yeye mwenyewe. Tumejiachilia kwa Wafilisti na tukaamua tumefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusikubali kukaa pale tuko, tutamani kutoka na tukachimbe visima vyetu tena, vile zilikuwa zinatoa maji, zitoe maji, zisaidie maisha yetu na familia zetu na nchi yetu na marafiki zetu na kila mtu, kwa sababu tutakuwa tumesimama na tukachimba tena na visima ziendelee kutoa maji vile zilikuwa zinatoa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie useme huyu naye, huyu alikuwa anaomba sana, aombi tena. Huyu alikuwa anakesha sana, akeshi tena. Usimwangalie yeye, simama imara na umsaidie kuchimba kisima, msaidie kuchimba ile kisima yake imetiwa mchanga na utamuona vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie kuchimba kisima. Kama alikuwa naomba na aombi tena, sio kupenda kwake. Anatamani aombe, anatamani akeshe, anatamani kufanya kazi kubwa ya Mungu, lakini tatizo, Wafilisti wametia mchanga katika kisima chake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, simama imara, simama imara kwa ajili yako na kwa mpendwa aliye kando na wewe, umsaidie. Kama alikuwa naombi na alikuwa naomba na ombi tena, simama kwa niaba yake. Msaidie kuchimba kisima chake, msaidie kutoa ule uchafu ulio ndani ya kisima, msaidie, msaidie, ndiposa tuendelee katika safari ya mbinguni pamoja.
Yesu asifiwe. Usishinde kulalamika. Wana praise and worship hawaimbi tena, wamama hawaimbi tena, wana melody walikuwa hapa hawachezi tena, sio kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, chukua jembe, chimba kisima tena kwa ajili ya wana praise and worship, wasimame tena na maji itaanza kutoka ndani yao. Ikitoka hapa itakufikia mpaka hapo umeketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutasimama na kila mmoja afanye kazi yake, kazi ya Bwana itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mmoja atasimama na afanye kazi ya Bwana, kazi ya Bwana itasimama. Mara ya mwisho nilisema nikasema kunungunika hakuna siku itakusaidia, wala kulia hakuna siku itakusaidia. Ukinungunikia hawa, ukinungunika hapa, haisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sio kupenda kwa kila mmoja kuwa vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikawauliza, saa hii kila mmoja tukaulizwa, unataka kukaa wapi? Tunaweza sema kila mtu anataja mahali anajua ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ile gari ambayo ni nzuri, yale maisha ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kwa wokovu, hakuna wokovu huwa anatamani akae bila kuomba. Hakuna wokovu anataka akae bila kusoma Biblia. Lakini Wafilisti walijaza visima vyetu mchanga, tukawa na hatuna ile tamanio ya kusoma neno na kuomba, ya kufanya kila kitu kwa ajili ya Mungu. Visima vyetu vimetiwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisima kimetiwa mchanga. Unaweza kuangalia huyu ni dada ameokoka, ni mzima, lakini yale matendo anafanya hata huwezi ukataja Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Dada huyu wokovu anatamani, lakini kisima kimetiwa mchanga. Ni wakati wako usimame, ita Mungu kwa ajili ya dada huyu abadilike na ageukie Mungu, afikie na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupenda kwa kila mwokovu akae maisha ya kutompendeza Mungu, anatamani. Sio kila mwokovu atamani akae maisha bila kuomba, bila kufanya kazi ya Bwana. Lakini kwa maana kila kisima kimetiwa mchanga, hana jaribu na hawezi tena. Anajaribu hawezi tena. Hata tukiambiwa ni siku ya maombi hawezi tena. Anatamani lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kisima kiko na mchanga. Kisima hakitoi maji vile kinapaswa kutoa maji, kwa maana katika moyo wake umejazwa vitu ambavyo havifai kumruhusu atafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wakati wetu tusimame na tuchimbe visima vyetu tena. Ni wakati wetu usimame na uchimbe kisima kwa niaba ya jirani yako. Uchimbe kisima kwa ajili ya dada yako. Uchimbe kisima kwa ajili ya ndugu yako, na huduma itasimama. Neno la Bwana litazidi kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisimama vizuri, udhaifu utatoka ndani yetu. Tutakuwa watu wa kuinuana siku baada ya ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona jirani yako amekaa hawezi tena, sio kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza mtu ulifunga lini? Hata sijui nilifunga lini. Hana tamani lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda maombi ya katikati lini? Hata sijui. Sio kupenda kwake. Simama imara wewe mwenyewe ambaye kisima Asifiwe. Kunungunikiana hakutatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kisima chako kikitoa maji vizuri na changu kitoe maji vizuri, wapendwa, tutashikana mikono na ile kazi tutafanya, hata mtu akiangalia ataamini, kwa maana kisima cha kila mmoja kinatoa maji. Tukisema ni wakati wa kwenda hivi, tunaenda zote, kwa maana kisima cha kila mmoja kinatoa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujue wazi ya kwamba kutembea pamoja haitakuwa rahisi. Kutembea pamoja haitakuwa rahisi. Wana praise and worship kusimama na kuwa pamoja haitakuwa rahisi. Wazee kusimama na kuungana sio rahisi. Wamama kusimama sio rahisi. Ni sisi wenyewe tusimame, tuchimbe visima vizuri, zitoe maji, ndiposa tusimame imara na kufanya kazi ya Bwana bila kupembelezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kazi ya Bwana bila kupembelezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie visima vyetu. Kila mmoja angalie kisima chake. Ni kwa maana wapendwa, mchana na usiku Wafilisti wanatuchunguza. Wafilisti wanatuchunguza, sio kule bara. Wafilisti wanatuchunguza, sio hapa Mombasa. Wafilisti wanatuchunguza, sio kazini. Wafilisti wanatuchunguza, wanafuata hatua zetu vile tunaenda, wanatuangalia vile wanaweza kutushika, wanaangalia vile wanaweza pata mchanga, ndiposa wakajaza visima vyetu mchanga. Lakini ni wakati wetu wapendwa, tusimame imara na tumwambie Mungu atusaidie visima vyetu. Hata kama Wafilisti watakuwa wanatupa mchanga ndani, tuwe na macho ya kiroho, tunatoa na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa maana hakuna siku Wafilisti watatulia kwa ajili yetu. Usiku na mchana, hata kisima ukitoa mchanga watatafuta ingine. Wakitoa mikebe ndani wanaweka ingine. Ukitoa mchanga tena wanajaza tena. Kwa hivyo Wafilisti hawachoki na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme nimefunga, nimeomba, Wafilisti wako mbali nami. Saa hiyo umefunga ukakesha, ndio umewaambia twendeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umewaambia Wafilisti, njooni niko pande hii, njooni niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kazi ya Bwana imekwama, kazi ya Bwana imesimama, kazi ya Bwana haisongi mbele kwa ajili yangu na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Visima vyetu vimejazwa uchafu, havitoi maji vile inatakikana itoe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kuangalia fulani amechimba chake, huyo amechimba chake. Simama wewe mwenyewe, chukua jembe, anza kuchimba cha upande wa kwako. Kikitoa maji, wengine wataangalia waone haya maji ni mazuri, nao watachukua hatua, watakufuata kwa ajili ya kuangaza kwako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Visima vimetiwa unajisi, visima vyetu vimejazwa michanga, visima vyetu havifai tena. Ndiposa tunafanya vile tunataka, tunapitia ile njia tunaona ni nzuri, tunafanya ile kazi tunaona ni nzuri, tunaongea vile tunaona ni vizuri, lakini hatuangalii Mungu anataka nini ndani yetu, kwa sababu visima vyetu vimejazwa uchafu.
Asifiwe sana. Visima vyetu vimetiwa uchafu, havifai tena. Hakuna kitu kizuri kinatoka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ni wakati wetu tuchukue hatua na tuchimbe visima vyetu tena. Kila unaona kisongi, chukua njembe. Kuanzia leo anza kuchimba. Ukiona pasta aendelee vizuri, vile alikuwa anaomba haombi tena, chukua njembe, chimba ni kwa ajili ya pasta, chimba ni kwa wana praise, chimba ni kwa ajili ya wamama, chimba ni kwa ajili ya wazee, chimba ni kwa ajili yako mwenyewe. Wapendwa, tutainuka tena na kazi ya Bwana itasonga bila pingamizi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunachimba visima. Leo tuelekei Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni kuchimba visima ndiposa Kanaani tuende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana tukielekea Kanaani tukiwa vile tulivyo, utafikia katikati umepiga teke mwenzako, na tunaelekea Kanaani. Kitu ya kwanza ni kuchukua njembe, tuchimbe visima vyetu, tutoe ule uchafu ulio ndani yetu, tutoe kila kifaa ndani yetu, tutoe kila chochote hakistahili ndani yetu, ndiposa cha Mungu kiingie ndani yetu, ndiposa cha Mungu kiingie ndani yetu, na tuifanye kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea juu ya kisima, kutoa kile hakifai ndani yetu. Wewe mwenyewe unajielewa, kwa kisima changu nimejaza na usherati. Kisima changu vile naangalia, kisima changu kimejazwa na usherati. Ni wakati wangu nitoke, nichukue njembe, nichimbe, nitoe usherati ndani, kile cha Mungu kibakie ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kilicho ndani ya moyo wako mchana wa leo? Jiulize kwa moyo wako. Ni kitu gani kilicho ndani ya moyo wako mchana wa leo? Kwa ukweli chenye kilicho ndani ya moyo wangu kinapendeza Mungu ama kinaudhi Mungu? Kila mmoja anajielewa. Ni kitu gani umejaza ndani ya moyo wako? Ni kitu gani cha kuudhi umejaza ndani ya moyo wako? Mchana wa leo, wapendwa, hatupendezi mbele za Bwana. Hatufai tena mbele za Bwana. Ndiyo kukesha tunakesha, kuomba tunaomba, lakini mbele za Bwana Mungu anaudhiwa na mioyo yetu vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunatembea kinyume na mapenzi ya Bwana. Hatupendezi Bwana kwa njia zetu mbaya. Hatupendezi Mungu kwa kazi zetu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajielewa, unajua vile hali yako ilivyo. Hatupendezi mbele za Bwana, na ni lazima tugeuke na tumwangalie Mungu, tuachane na njia zetu mbaya, tumgeukie na tumwambie Mungu tuko hapa. Najua haupendezwi na hiyo, lakini mchana wa leo Mungu anatuongea na sisi tubadilishe njia zetu, tubadilishe matendo yetu. Njia zetu hazifai mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Njia zetu hazipendezi mbele za Bwana.
Njia zetu hazipendezi mbele za Bwana. Njia zetu hazipendezi mbele za Bwana. Kila mmoja anatenda sawasawa na mapenzi yake. Ni wakati wetu tumgeukie huyu Mungu. Ni Mungu mwenye neema, ni Mungu mwenye huruma, na tukimgeukia anabadilisha nia yetu juu yetu. Tutasimama tena na tutaangaza tena na tutafanya kazi yake zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sio kupenda kwako, sio kupenda kwangu, lakini ni kwa ajili ya Wafilisti, kile waliweka ndani yetu kikatufanya tuwe hatupendezi mbele za Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Wafilisti waliosababisha kutokuwa sawa mbele za Bwana kwa sababu ya kile walichokiweka ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ni wakati wetu tumwangalie Mungu na tumwambie Mungu, tumefika mwisho, tumekugeukia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumgeukie Mungu mchana wa leo, tumwambie Mungu tumefika mwisho. Tumwambie Mungu tumefika mwisho, tunatamani kuongozwa na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi ni kama wana maswali, kwani huyu mama, kwani hatuendi kulingana na njia za Bwana? Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wakati wetu tugeuke na tumwangalie Mungu. Tugeuke na tuache njia zetu, tumgeukie Mungu. Mimi sijui ni kitu gani kilicho ndani ya moyo wako, na chenye kiko hapa kwangu pia wewe hujui, lakini Mungu anatujua sisi sote. Kila mmoja kile amebeba, Mungu anajua. Wewe hujui cha mwenzako, mimi sijui cha kwako, na wewe hujui cha kwangu, lakini Mungu anatujua sisi zote. Tumgeukie Mungu na visima vyetu tukafikie kuchimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, karibu. Kisha ukae ukijiuliza, kwa kweli ni kitu gani kilicho ndani ya moyo wangu?
Asante.
Kwa maana kile cha Mungu kitakuongoza kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kile ambacho kifai kitakuongoza kwa njia ambazo hazifai mbele za Mungu. Karibu.
Asante. Tusimame zote.